Mimi ndio Margaret Atulo, mwenye shamba ambalo wamenitembelea siku ya leo. Katika hii shamba langu leo imekuwa siku kuu. Tumekuwa na field day. Field day imeandaliwa na watu wa FAO na imekuwa successful kwa sababu matarajio yetu imetimika. Tulipanga kukuwa na wakulima 200 na imetimika. Kwa ukweli wakulima wamefika 200 na wamesoma, na mimi najivunia, napenda ukulima na nataka wale watu ambao wamekuja hapa wakasoma siku ya leo, wakienda manyumbani kwao kuwe na mabadiliko, wasitoke hapa bure.
Kwa shamba lako nimeona umefanya kilimo mseto. Nini hasa kilikuchochea kuanzisha mixed farming?
Nilipoanza kuwa mkulima sikuwa na mwelekeo, na wakati nilipata mwelekeo nikianza kuenda kwa seminars mbalimbali ya ukulima na nikajifunza mambo ya ukulima bora. Nikaona ya kwamba walitufunza kwa seminar ya kwamba tuwe na diversity. Diversity inasema ya kwamba usikuwe na aina ya kitu kimoja, uwe na vitu mingi. Ukilemewa upande mwingine, upande mwingine itakuinua. So mimi nimefurahia kulima mboga, kulima ndizi, kufuga ng'ombe, kufuga kuku, kila kitu niko nacho. Hata niko na njiwa na najivunia zile vitu nafanya katika shamba langu.
Kilimo mseto ina faida gani kwa udongo hasa katika shamba lako hili?
Inanisaidia kwa ajili kama ni mbolea naweza toa kwa ng'ombe na kwa kuku. Hiyo mabaki yake nakuja kuweka kwa shamba, inatengeneza udongo. Na hizi mboga napanda tofauti tofauti, nafanya crop rotation. Na hiyo crop rotation inatusaidia ile mimea yenye haiwezi fanya mahali pengine, ingine inafanya. Na kama ingine imekuwa na ugonjwa, kuna ingine itakuja utapanda hapo na imalize hiyo ugonjwa. So inanisaidia kuchanganya hizi mimea kwa shamba yangu, inasaidia udongo. Na haswa sana sisi mimea tunapanda kama ni mboga, hatutumii mbolea ya kizungu, tunafanya organic farming. Tunapandia tu mbolea ya ng'ombe, manyiwa, tunatengeneza compost sisi wenyewe. Alafu pia madawa ya kupuliza hizo mboga tunatengeneza biopesticide. Hata niko na mradi, nafanya farm juice, ile folia tuna spray kwa hizi mboga zetu ili ikuwe na afya mzuri. Siwezi enda kununua folia ya duka kwa sababu hiyo ni madhara tupu, italeta ugonjwa kwa mili ya wanadamu. Sasa mimi sitaki mtu atoe hapa chakula na aenda apate madhara. That's why I'm purely organic farmer. Na sitaki kuchanganya ukulima wangu. Mimi mboga yangu ni mboga safi, mtu akikula ile mboga yenye inastahili kwa mwili yake.
Tuzungumzie soil testing. Wewe mara kwa mara huwa unapima udongo wako?
Kwa hili shamba langu nilianza kupima udongo, nikajua pH ya udongo, ndio nikajua jinsi ya kuanza kufanya farming. Hata kuna wakati nilinunua lime nikamwaga kwa udongo kwa shamba, na tangu nimwage wakati hiyo lime, udongo yangu imekuwa mzuri na naendelea ku top up na manyiwa ili hiyo fertility isiende isipotee, iendelee kuiboost. Yes.
So ina maana kwamba wewe utaendelea kufanya hii mambo na mixed farming.
Mi niliamua hiyo ndio ukulima, hiyo ndio njia ninaenda, kwa sababu wakati soko hakuna ya mboga, mtu atakuja kununua ndizi. Wakati ndizi haina soko, nitauza maziwa. Wakati maziwa pia ng'ombe haina maziwa, nitauza kuku. So mimi nimeamua hiyo ndio njia nitaenda kwa maisha yangu yote. Yeah.
Pengine Pengine tukimalizia tu, mkulima ambaye anakusikiza na kutazama hivi anaona kwamba kilimo ni kazi chafu ambayo inachafua mtu. Wewe kama mama unaweza washauri vipi, hasa pengine wamama ambao wanakaa tu hawana, yani kazi yao ni kupaka makucha rangi, siku inaenda siku inasonga. So pengine advice yako kwao na wengine ambao wanakutazama.
Kwa wananchi ambao wananitazama leo hivi, nataka kuambia kwamba kilimo kinalipa na kilimo kinakufanya unakuwa mtu mwenye unaheshimika. Hii kilimo mimi nimefanya mpaka gavana amefika kwa hii boma. Leo hii nimekuwa na director wa agriculture, nimekuwa na donor wa FAO anatoka Nairobi, ametumwa na watu kutoka Uroma. So hii kilimo mi nasema imenisaidia na hakuna siku nitawacha. Na yule mama amekaa tu kwa boma anangoja mzee aende atafute alete, hiyo wakati imepitwa. Saa hii mtu ni kujikakamua na we mwenyewe wakati unafanya hiyo kazi unajisikia nayo na unakula chakula ukisikia umekula chakula yenye wewe mwenyewe umetafuta. So hauwezi kuwa na stress, huwezi kuwa hata na shida kwa boma. We mwenyewe utakuwa unaingiza pesa kila siku. Hakuna siku utaanza kusikia uko na shida. Ukiwa na shida ya pesa mwenyewe utajisort. So mi nataka kuambia wananchi, kilimo ni kitu ya maana, na ukiwa mkulima hakuna siku utakosa pesa kwa mkono, kwa sababu mtu anakuja asubuhi anataka mboga, maybe umkataze tu mboga hakuna, lakini kama iko utaendelea kuingiza pesa kwa tangia asubuhi mpaka jioni. So kilimo ni kitu ya maana, na mimi nasema imenisaidia haswa sana mimi na familia yangu. Hakuna siku mtoto atafukuzwa shule alafu nikose hata pesa kidogo ya kupeleka shuleni. So mi naona na advice wa mama, hata vijana wenye wamekosa kazi, muanze mambo ya ukulima kidogo kidogo na mtapanuka.
Asante.
Kwa majina ni Gladys Kuku. Mimi ni mwalimu wa FFS, Kisiwa FFS. Na sisi huwa tunafundisha wakulima ndio wapate mazao mazuri, lazima waangalie hali ya udongo, kwa sababu si tulikuwa hapo nyuma wazazi walikuwa wanatumia mbolea ya ng'ombe, lakini sisi tumeanza na mbolea ya maduka. Sasa imeharibu udongo, haifanyi chochote. Unapanda mahindi inatoka vizuri, kufika at a certain age inaenda chini. Sasa tunahimiza wakulima waende wapime udongo, na ndipo sasa iwe rahisi, lazima wajiunge na vikundi. Alafu kuongezea hapo, tunawaeleza watoke kwa chemicals, na hiyo chemicals wakitoka lazima watumie hii miti miti, na hii miti miti ni kama hii tuna tithonia, unachukua 2 grams, 2 kilos hivi, alafu pilipili 20 pieces, kuhesabu 1 2 3 19 20, alafu aloe vera kama hii mkono yangu tunasema 100 nini what 100 grams. Sasa ukichukua hivyo utafanya hivi, utagawanya katikati, uweke pilipili, alafu uweke hiyo aloe vera, alafu uweke hivi na ukatekate. Ukikatakata, ukimaliza uweke kwa gunia, uponde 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 uponde, alafu ukimaliza hivyo utakuwa umefunga, utaweka kwa 20 liter ya maji. Tuna ndoo zenye huwa sisi akina mama tunawekea nini unga, tunaweka hapo, alafu unafunga vizuri, na unajua ina kamba, utakuja 3 to 4 days unatingizako kidogo hivi, unaona tena unatingiza 7 days itakuwa ready. Na ikiwa ready, siku hizi hakuna kusifu, sababu hiyo ni kali. Utatoa tu hivi hiyo maji itiririke, ikiisha, alafu unaweka kando, alafu unachukua maji Kama ni 20 liter ya hiyo solution, unaongeza 20 liter ya maji na unakoroga, alafu kama inakuwa ready. Lakini kabla hujaenda kwa farm uanze kuspray, utatest with 3 plants. Ndiposa ukiona inaendelea vizuri, it will be okay. Ukiona ina kauka, you ought to add, ongeze maji. Na hiyo ni foliar, Tithonia ni foliar, pilipili ni chemical na aloe vera ni sticker. Hata ikinyesha hakuna kufanya nini hiyo dawa kufanya kuoshwa na hiyo, hata ikiwa mvua mingi, mingi kiasi gani. Alafu tunaambia wakulima hiyo tena solution hiyo ni dawa ya kuku.
Majina ni Peter Wafula Waboya, nikiwa National Farmer Field School Chairman. Katika Farmer Field Schools tunafunza wakulima watoke kwa kutumia fertilizers ambayo ina kemikali. Sisi katika Farmer Field School tunachukua DAP, ukitumia SAID ni kemikali. Hii ya kunyunyizia CN na urea ni kemikali. Pia ukitumia chemicals kuspray over our food ni kemikali. Hata mahindi ile tunaweka kwa tunahifadhi mahindi kwa magunia ndiyo ikae kule, hiyo ni chemicals. Sasa tunahimiza wakulima watoke katika hiyo mbinu ya kuzalisha chakula kutumia chemicals hadi watumie organic farming. Katika organic farming nafunza wakulima watengeneze mbolea ya kisasa ya organic ni kwa kupanda, na pia madam hapa mwalimu wa biopesticide, mbolea ya kunyunyizia ya kutumia miti kufanya foliar feed, na hata tukispray over our crops inaua, ina suppress wadudu waharibifu. Sasa tukizalisha chakula itakuwa safe food for human consumption. Tena our major objective, mpaka tuwe na chakula ya kukula kwa nyumba na mpaka tuuze, tunafanya value addition, tuuze na tupate pesa ya kugenerate income, ndiposa wa familia zetu siwe na lishe bora. Katika Farmer Field School tena tunawahimiza wakulima wakuwe na balance food diet, wakule mara tatu kwa siku. Ya asubuhi kwa balance diet, saa 7 balance diet, jioni balance diet, ndiposa familia zetu siwe na nguvu. Sasa nahimiza wakulima wenye wako nyumbani tu wako kwa vikundi wakaweze kukuja katika vikundi vya Farmer Field Schools, hiyo tuweze kuzalisha mimea yenye iko na afya nzuri.